Yes bwana, ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendelea kuchukua nafasi yake, ambapo muda huu hapa klabu ya Simba ipo uwanjani ikimenyana dhidi ya Mtibwa Sugar, na tayari Simba wanaongoza kwa bao 1-0 dakika 42, na tunaona kuna foul imechezwa nje kidogo na sehemu ya nje kidogo na dimba la 18, ambapo tunasubiria kuona nani ambaye anaenda kupiga mpira ule. Kibu Dennis na Maema wapo katika nafasi hiyo, na nikukumbushe tu Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipiga mipira ya aina hii, kwa sasa hivi hayupo Msimbazi. Kuna taarifa zinadai kwamba dili lake la kuweza kuondoka kuelekea Uarabuni lipo katika heka heka au katika harakati za kuweza kukamilika. Amebaki Neo Maema pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu Kibisawala anaamua pia kusogea mbele na kumwachia Neo Maema aweze kupiga mpira ule. Tuweze kuona kama ataweza kucheza mpira kambani. Maema anapiga mpira unaenda nje na kuweza kuwa ni kona. So hivyo dakika 45 za kipindi cha kwanza ndizo zinakaribia kutamatika, na hadi sasa Simba wapo mbele kwa bao 1-0, bao ambalo limeweza kufungwa na Elie Mpanzu Kibisawala dakika ya 19. Hadi sasa hivi tumeshuhudia moja kati ya wachezaji kipenzi cha mashabiki katika Simba ambaye ni mchezaji Bajaber ameweza kupata majeraha ya nyama za paja, ikiwa ni dakika 9 tu tangu mpira uweze kuanza na kuweza kutolewa, kisha kaingia Kibu Dennis. So tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea, na nikukumbushe ikiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakisumbuliwa na majeraha katika kikosi cha Simba. Amepata game fit kama michezo mitano sasa hivi. Michezo mingi ambayo amecheza ni katika mechi za Mapinduzi ambapo aliweza kupata nafasi, lakini katika ligi kuu ya soka Tanzania bara akicheza mechi mbili pekee. Tusubiri tuone, na tutasubiria pia taarifa mpya, ikiwa tuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea kwamba huenda pia wakaweza kutemana na golikipa wao Musa Pimpin Kamara ambaye ametaka uongozi wa Simba kama utamtoa kwenye orodha ya wachezaji ambao watacheza katika mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara, basi waweze kumvunjia mkataba mazima aweze kuondoka, kwa kuwa wameona hana nafasi katika kikosi cha kwanza kwa msimu huu. Kamara anasumbuliwa na majeraha, lakini pia Yakub Suleiman naye pia anasumbuliwa na majeraha, na kuna taarifa kwamba tayari kuna moja kati ya magolikipa ambao wameshatua hapa nchini kwa ajili ya kuja kumalizana na Simba, hivyo wanaangalia nafasi ya kuweza kupata uwezo wa kuweza kumuingiza ikiwa ni mchezaji, ni kipa ambaye atakuja kuitumikia ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia katika mashindano ya kimataifa. Musa Pimpin Kamara ndo hivyo, dili yake na Simba kwa sasa hivi ni la kujadilika, lakini kwa upande wa magolikipa wengine bado mambo ni shwari. Leo Simba wameanza na Hussein Abel na mpaka hivi sasa hajaruhusu bao lolote. Tusubiri tuone kama Musa Pimpin Kamara atakubali kuweza kubadilisha ule usajili wake na kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwa wanakiwasha katika mashindano ya kimataifa pekee au kuta kingine ambacho kitakuja kutokea. Till next time, it's official PMTZ underscore it's PM Short. Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.